Yo tukutiga kumaka. Kai kwina githeri riko no ũrathiĩ gũteng'ũra. Acha niingie live hapa nijiangalie kama kijana tibim, kijana tiarara, kijana lia, kijana teng, kijana tululu,
Kijana Tibim, kijana Tiarara, kijana Lia, kijana Teng, kijana Tululu.
tibim, kijana lia, tiarara, kijana lia, kijana pe pe tululu. Najiwatch. Hii ni ya kusoma comment. Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa Njau wa Qatar.
Tululu.
Watu wanasema niongee Kikale leo.
Najiwatch. Hii ni ya kusoma comment.
Watu wanasema niongee Kikale.
Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa Njau wa Qatar.
Sasa nilikuwa nataka confirm kama niko na podium. Watu wanasema niongee Kikale, sasa nitaongea Kikale aje mtu wangu? Si mtu ongea ile ubonga tu ile lugha naelewa. Ama ni aje watu nguyas. Kama saa hizi leo najisikia kuboga Kisheng ili nipeleke watu na Lieng kwa sababu siku hizi nataka kuwapeleka na randa kama motoriro. So guys, leo nimekuja tu hapa nikuambia, by the way, nimekuwa sasa nikiwawekea job kibao na nimekuja kugundua most of the people ukiwawekea job hata ya 30K ama ya 20K lazima watalalamika. Ukiwawekea ndoo ya 150K lazima watalalamika. By the way, leo imenibidi ni comment vibaya sana kwa sababu nilikuwa na hasira mpaka nikasema if you are interested you can go, if you are not interested nobody is pushing you, kwa sababu watu wengine huanga wananifika ko. Mi na shida kwa huyu mtu ni mgeni nini? Hii job ni hii agency ni tofauti tofauti. So what can I do me? I have nothing to do. Not unless I try to convince these people they at least takes more money from you. By the way, wacha niwaambie kitu moja nimekuja kunotice na watu wanakuanga ni mahaters juu. Unakuta mtu Kenya anakwambia bro, usijaribu kwenda huko Gulf, usijaribu kwenda hiyo place inakuanga ni place ya udu sana. Mimi siwezi enda huko, nasikianga watu. Yes, eti ashaikuwa huku akafanyiwe kitu. Ni kitu anashindaga akisema ni shai ati nasikianga watu. Hiyo ni story ya kusikia. Hajaikuwa hapo, hajuagi venye kunaenda. Na by the way, mtu kama huyo ukienda kumwambia bro, tabu nipatie dhao niende nibaie watu hii unga nitakupatia kesho. Hata akiwa na dhao 10 atakwambia bro, mimi sina haki ya nani. Enda kuangalia hapo shop kiba huko kwenu, mwambie bro, tabu fanya aje, nataka unikopeshe kauga alafu nikopeshe kasukari watoto wangu wasilale njaa. Atakwambia bro, kama huna do sitakukopesha kwa sababu atakwambia umemzoea. Alafu ukianza kumpea story ya mimi nataka kwenda majuu, atakwambia mimi siwezi enda huko, siku tukupoa. Angalia watu wengine wanakuanga huku Gulf. Kuna watu washafika huku, kuna watu wanakuanga na roho mzuri na roho zingine mbaya. Mse ukimpigia simu home namwambia ni aje bro, mko aje, mko poa? Pia yeye anakuambia niko poa, tunafanya job na tunaendelea fiti. Alafu wewe ukiwa Kenya unamwambia by the way, unitafutie opportunity ni come. Unajua venye nakwambia bro, wewe usijaribu kukuja huku, kuna kuanga na stress kibao, usijaribu kukuja huku. Lakini ukimwambia on the same conversation, sifanye hivi mtu wangu, basi niokole na dhao, at least ninunulie watoto kasukari. Atakwambia huku mimi sina kitu mtu wangu, sina ka kitu jo. Na saa hiyo anakwambia si kupoa, hataki ukuje, anakwambia hawezi kukopesha kitu. Hujai kopa mtu kitu anakakwambia hana. Hii time ndio unafikiria wacha nikimbie Saudi Arabia, unafanya decision nyingine hata hukuwa nayo kwa akili yako. Tunaelewana watu wangu. Tunaelewana. Hata watu wengine wanaanza kuniambia hii unaweka mdomo kama Steve Simple Boy. Mimi ni Njau wa Qatar, siwezi kama mimi mdomo yangu inakuwaga tu hivyo. Acha nikwambie mimi nikianza kuboga shenga hapa ni ile inaeleweka. Si ile ilikuwanga ya tene, hii ya juzi juzi. So guys, mimi nilikuwa nataka kuambia hivi. Imagine ukienda ukiwa Kenya, huku kuna kuwaga na advantage mara kaa 10. Ukiwa Kenya saa hii kupata do end month ni kujitege, ni sijui wewe labda ukuwe wewe ni mtu wa maana sana kwa hii serikali yetu. Lakini ukiwa huku upate job ya huku una invest, ni kama kuinvest. Unajua kulipa commission ukuje ni kama kuinvest. Usidhani ati unapatia agent umsaidie sana. Huyo mtu akienda kufungua alikuwa na almost a million akienda kufungua agent. Kwa hivyo hakuwa maskini, alikuwa anafanya hivyo ili wewe mwenye unapata job, wewe ukuje, wewe unaenda kuinvest pesa yake kwake, alafu ukikuja huku unaanza kupata do, kwa sababu unajua the moment umekuja hapa umeanza kupata pesa, si ati mtakuwa mkigawana na agent ati umepata dhao 10 Ati unapatia agent thao 5 na unabaki na 5. Hapana, hiyo inakuwa ni golden opportunity yenye wewe umejipatia ya kupanda ndege ukuje utafute job na huku. Na hiyo ndio kitu watu wengi wataka kusikia. Wewe unataka ukuje free, wewe unakuja free aje? Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Hata kama utakuja free, kuna vitu zingine lazima utalipa. Hata hii dunia haukukuja free. Kuna watu walisweat ili upatikane. Kwa hivyo hakuna kitu ya free, watu wangu. Mimi nataka kukuambia ukweli, nikupeleke na rada, alafu nikuchanue, nikuelezee. Watu wengi unaona wakipost job huku social media, wengi wao ni matapeli, wengi wao ni waizi. Na hakuna mtu anaweza kuja hapa alive on Facebook kama venye Njau anakujaga hapa akuelezee mambo na job, kitu straight, kitu najua hii ni kitu legit, hii ni kitu genuine. Eti hata kukienda kukuwe na shida, Njau ako Facebook mtafuta. Njau hii ni brand yake, Njau wa Qatar ni brand kubwa sana. Siwezi kuja kuchafua jina hapa ati nikikwambia ati kuna mambo na job. Na mimi mwenyewe ndiye nakutafutia job, alafu ukikuja na kupeleka kwa certified home, unanunua plot yako ya 50 by 100 huko Nanyuki, Maridi. Kila mahali unaenda unajitafutia plot yako kama kawaida. Tunaenda huko na Gilgil, unanunua plot yako ya 50 by 100, ya 230. Mimi kama Njau wa Qatar, I have too much connection zenye ninaona most of Kenyan in Gulf they didn't have before, and that's why I use this platform for only people in Gulf and for only people in Kenya. Sitakwambia ati nitaenda Uganda, hata nianza kuadvertise kitu itaenda Uganda. By the way, pia wao wanga wananitafuta, but nitakusaidia aje? Sina agent wa Uganda na sijui mtu wa Uganda. Take up this opportunity. Nikikwambia mambo na job, enda huko, enda ujitafutie job. Eh? Acha nifungulie KAC. So kwa hivyo hakuna mtu anaweza furahia ukisucceed kwa hii life, lakini wewe mwenyewe jiulize, kwani mimi ndiye nitaishi kuwa maskini? By the way, nani alikwambia ati kwenu tu ndio nyinyi hamtanunua gari? Nani alisema kwenu, kwa hiyo familia yenu nyinyi tu ndio hakuna mtu wenu atamanage kukuja Gulf? Nani alisema kwa hiyo boma yenu mtaishigi ploti za kila time mnakaa kwa ploti? Nani alisema nyinyi ndio mlizaliwa mkiwa maskini? Nani alisema ati hakuna Mungu mbinguni anaweza change your life? There is God in heaven who can change your life. But what you need to do is to put more effort and sometimes keep on trusting. Not everybody is a scammer. Not everybody is a thief. Not everybody is interested with your fake, with your free money. Everybody is not like everyone else. Kama mimi si, I'm not interested ati na pesa yako. Mimi nataka kukupatia hiyo opportunity, nikupee connection, wewe ujisaidia, ujue ukisaidika kwenu unasaidia watu wengine, because ukikuja huku unapata chance ya watu wengine wa huko kwenu. Na niliwaambia kitu moja, job yes, tuseme iko na free, as long as wewe umeingia kwa hii kampuni, uende uambie supervisor ama uambie manager ama general manager ama operation manager, mwambie, ama uende kwa HR wenu mwambie, please, I have a girl, I have a boy in my village, nataka umsaidie, kama uko na opportunity tumleta huku job. That time watakusikiza na waone kama huyu jamaa ni mzuri na hajaharibu CV, that means hata mwenye atatuletea ni mtu mzuri. Kwa hivyo that is how you create jobs for people. Lakini si ukikuja huku unaanza kujipenda wewe mwenyewe, hata hutakuwa na baraka biguni. Hutakuwa na baraka biguni. Watu wanasema I book English learning. If I book English learning, I will die. And let me tell you my people, wewe kama unajiona wewe ni mchopi sana ukiwa Kenya, wewe uko na master na degrees na diploma na certificate. We all have those. But ukifika huku kila kitu inaendaga decrease and you have to stay this life kwa sababu hii ndio maisha yetu ya huku. So you have to come and cope. Ukienda kwa kina Waroma unakaa kama Waroma. Ukienda kwa Wayahudi unakaa kama Wayahudi. Na ukikuja huku ukae na Bangladesh unakaa kama Bangladesh. Are we together? So mimi ningetaka kuambia mtu wangu, nikikupostia job hapa sikuwa ati ni kitu kingine nimekosa ya kufanya. Nikikuja kukupostia mambo na plot hapa si ati ni kitu kingine nimekosa ya kufanya. Si ati siwezi weka comedy hapa watu wacheke. Na by the way siku hizi hata nawachekesha chini ya maji na hamjui sana. Si ati siwezi fanya hiyo kitu yote, lakini nataka kutake this opportunity. Kuna watu wanasema oh, Njau pia wewe unalipagwa. Yes, kwa sababu if I didn't start this platform through comedy, ningekuwa nalipwa. Am I the first one to advertise?
Mtu anaambiaga hata ukipewa job na watu na client anaonaga kwa hii ground Njau can make this work, kwa hii ground Njau can make this work. Lakini huwezi niambia ati saa hii nikiwa huku Qatar nianze kuadvertise maziwa ya Roto. Huwezi nikiwa niko niambia nikiwa huku Qatar eti nianze kuadvertise eti sijui Gillette ya kunyoa ndevu. Huwezi niambia nikiwa huku Qatar nianze kuadvertise kitu iko Kenya, lakini nikiwa huku Qatar unaweza niambia, agent anaweza niambia advertise hii job. Mtu wanauzaga plot, mtu genuine kama Certified Home Limited anaweza niambia Njau, kwa sababu uko na hii platform, try to advertise this job for us. What I do, I have to check if all these things are genuine. Na mnajua mimi mliniona nilienda kwa Certified mpaka kwa ofisi zao, tukaenda mpaka site huko Nanyuki, nikaenda kwa hii kampuni nyingine ya Inside Staffing, tukaenda Gilgil, tulienda mara sijui tatu, nyinyi wote mlijionea, because they cannot let themselves kukuja kuwekwa kwa social media na ni kitu fake. No, they have a genuine plot. Kama mimi sitakai shida nikitaja vitu zenye niko nazo, but I have original title deeds from them. Usikuja huku ukule pesa yote na tubu. Fanya kitu at least uionage, kwa sababu hii life yenye inatupeleka, kama mtu hakusoma wakati wa corona, huwezi soma tena. Let me tell you my friend, my dear friends. Sasa mimi nawaambia kama mabest yenu, mtu ambaye anawapenda, and I told you I'm back. Tuseme saa hizi kurudi corona tena, wewe ulikuwa unakodisha pesa, ulikuwa unalipa rent, alafu kufugwe useme kusemekane hakuna sisemi siombi na sitaki, siwezi taka hiyo kitu irudi tena, but hakuna mtu alikuwa anajua corona inakuja. Watu wote wenye walikuwa wanalipa rent wengi 80% ama 90% walirudi ushago. Hii ushago kuna mtu hajaijenga, kuna mtu hajaikuwa na nyumba ya kwao. Huyu mtu amerudi ushago kwenda kusumbua watu nyumbani kwa sababu hakuna otherwise. Tuko pamoja. So kama saa hii wewe uko huku Gulf, usitake kurudi Kenya uende ukaishi ploti yenye ni ya kulipa rent sasa tena. Usitake kurudi mahali ulitoka kwa mama yako na baba yako. It is very simple. Kama uko na shamba jenga. Kama uko huna ploti, unataka kutoka watu wenu mpaka kwa ploti, enda kwa Certified Home. Wapigie namba ya 0711 128 128. Wako na ploti za 50 by 100. Kuna ploti Nanyuki, kuna ploti Malindi, kuna ploti Rumuruti. Wako na hizo kila kitu. Kama uko America pia wewe na huna connection, pia wapigie. Wako na ploti wako mpaka na nyumba wamejenga za 5.5 millions. Kwa sababu nyinyi watu wa America mko na pesa kuliko sisi. Me, I'm trying to advise you and to advertise for you so that I can advise you ili kila mtu aomoke, tusikae huku bila ati tunarudi tukiwa maskini. Na hakuna, wacha niwaambie, hakuna kitu inakuwaga poa kwa mwanamume kama mahali pako umejenga, hata kama ni kanyumba ya 2 by 2 ni yako na ni mahali pako, hiyo ni kitu moja ya maana sana. Hakuna kitu poa. Kuna mtu aliniliona akisema ati in Gulf we have too much single mothers. It is true, they work for their money, but let me tell you also, you nyinyi wanawake wenzangu, si you single mothers, kwa sababu nawapenda sana. Na watu wengi walisema wanakuaga Saudi Arabia and they are doing amazing things, amazing job, they work too much and I respect that. Hao watu pia huanga wanaenda wananunua ploti wanajengea watu wao, kwa sababu kuna mtu anaona kuna wakati utafika baba yangu aniambie, "Hey, Modo, you have to go." Lakini pia yeye anaenda ananunua kaploti yake ya 50 by 100, anaenda anaanza kujijengea mpole mdo pole. Na most of people wenye wananunuaga ploti na wanajenga ni wanawake, kwa sababu they are patient. Lakini sisi wanaume sometimes tunatakaga kitu ya haraka haraka, tunatokano. So guys, mi naweza kutaka nikukupatia namba ya Certified Home. Imagine ukiwa na 100,000 uko na plot yako ya 50 by 100. Imagine ukiwa na 150,000 uko na plot yako ya 50 and 50 by 100. Imagine ukiwa na 200 Kenya shillings uko na plot yako ya 50 by 100. Tutoke hapo, hiyo ni place ya Nanyuki, hiyo ni place ya Malindi, hiyo ni place ya nini ya, oh God, for remind me. Kuna Nanyuki, Rumuruti and Malindi, na kuna hii place ingine ninasahau.
Ni kwa sababu najua four places they have affordable. Hiyo pesa una book na pesa kidogo, pesa ingine unalipa na miezi 3. Tutoke hapo, kama kuna mtu anataka plot side ya Nakuru, kwa sababu kuna Nakuru County na iko pande ya huko Gilgil, Gilgil iko Nakuru County. Kama unataka plot ya 50 by 100 huko ni 230,000. Hiyo unalipa na mwaka mzima. You only book with 40,000, balance unalipa with 12 months. Hiyo ploti unanunua kwa Mr. Bernard ako na kampuni yake ya Inside Staffing, profisi zake zinakuaga pale Thika, Johana Center, room 1, room 1, 1, room 112. Hiyo nayo unampigia namba na 07 13 341 120, 0713 341 120. Unapigia Mr. Bernard, unachukua plot yako ya 50 by 100, unaanza kujenga. Na niliwaambia watu wenye wanaenda kujenga Gilgil, uko una pesa hasa hapo, hatujengi nyumba hivi hivi. Sisi tumeamua kujenga nyumba smart na nyumba supu. Tulikuwa na mjengo hapo ya watu wa nini, wa estate hiyo yetu, kwa sababu tunataka ikuwe estate. Unaenda unajenga kafrati yako hapo, sisi tunakaa kwa sababu wacha nikwambie, sisi tunaona oh, mimi nataka nirudi Kenya kesho, alafu nikae kesho kutwa mtodo na mtodogo, lakini ukumbuki 20 years to come nitakuwa ninaenda kukaa wapi? Na ndio maana nakwambia uchukue hii opportunity, enda upigie certified home. Kuna mtu anasema hii pesa ya Gulf nimenunulia my dad shamba, nimemjengea saa hii ako kwake, na mimi na kama mimi saa hii nafikiria vile mtoi ataingia form 1 next year. Huyo anaitwa Vihenda Miriam Beyonce. Yes, kwa sababu hii pesa you have respected your money. Most of people, they don't respect their salary. They always curse their money. Oh, hiki kikasi hata kama ningejua singekuja, kwa sababu saa hiyo umemaliza salary yako. Hukumbuki end month inakuja upate pesa ingine, usmile siku mbili tatu. Na hakuna kitu baya kama kukula pesa yako yote na tubo. Afadhali ujuage hii mwezi nimefanya nini. Akia nani, wacha nikwambie, unaona pesa ya chama, pesa ya chama, kwa sababu pia mimi naendaga chama, haijawahi kosa. Hakuna mtu anakosaga pesa ya chama. It will be the same case ukienda ubook ploti useme by date 15 nitakuwa nikilipa hii pesa kwa ploti, hautawahi kosa na utamaliza without you noticing, because most of people, they want to put money on the bank na hajui pesa ikiwa kwa bank bado inakuliwa. Lakini ukiweka pale kwa shamba bado you are investing, that is your money. Na venye utanunua plot 150 saa hii, hata utake kuiuza, you can sell it double ama upate profit ya 50,000, kwa sababu that is your property and you cannot sell it below on according to how and to where it is. Bernard namba yake ni 0713 341 120. Bernard Gathogo 230K. Call, mpigie simu uone ukipata plot ya Gilgil. Nimekuambia vizuri sana. Sahi hata sahi naweza ambia Bernard Gathogo awaambie hapa kuna kuwaga na site visiting every from Monday to Friday, every day, every day. If you are interested kupelekwa site visiting, Ako pale, utampigia namba 0713 341 120, Bernard Gathogo. Huyo atakupeleka pale Gilgil uone ploti za 50 by 100, na saa hii inaitwa Happy Valley Estate. Oh my God, imagine ukiwa hapo hapo juu unajionea place poa sana. It is a very good place. I want you to succeed in this life. Sitaki uache nyuma na sisi tukijenga ati uendage nyumbani ulizagwe, kijana ulikuwaga wapi? Mimi nilikuwa Kataro. Ulifanya nini ukiwa Kataro? Nilipigwa picha nikarudi nyumbani. Tuache kukula kubus na Pepsi watu wangu, tufanye kitu ambayo inakusaidia. Tuko pamoja watu wangu. Hiyo namba nimekupea. Kuna mtu amenitumia pesa, sijui ni ya nini. Oh, wananiambia Arsenal inataka iko karibu kucheza mpira. So guys, mimi nataka tusaidike, mimi nataka tuomoke. And the same Bernard huyu wa Insight Staffing, huyu namba yake ni 0713 341 120. Amepeleka wasichana wengi Saudi Arabia. Endeni mumuulize kama kuna mahali ameletewa scandal ama kesi yoyote ya wasichana, kwa sababu things have changed. They are following their girls, they know where they are taking their girls. Saa hii wasichana wenye wamepeleka Saidi wanamnunulia ploti because they want to invest. Mtu anakuja anakumbuka mahali nilikuwa, anaanza kujijenga kimaisha, kwa sababu unakumbuka mahali ulitoka. So nilikuwa nataka hata sikuwa malizia historia ya nini ya COVID. Imagine saa hii ukianza kulipa ulipe hiyo miaka 2 tumekaa bila kufanya kitu kwa sababu ya corona. Imagine kama ulianza kulipa wakati huo, uanze kulipa ploti sasa hii already ungekuwa na shamba yako na umeijenga. Na niliwaambia it is very simple to build a house with 2 years without plot and without Without materials. It is very simple. I tell you how. Una mwezi ya kwanza na ya pili unajivijali na pesa yako, unakaa hivyo bila stress. Mwezi ya tatu enda uwekelee ploti. Ukiwekelea ploti yako hii book na 40,000, jipee miezi 8 umalize kulipa hiyo ploti. Bado tuko kwa hiyo mwaka mmoja. Hii mwaka ingine enda jipee miezi 6 umalize kununua material, kwa sababu utatafuta fundi mwambie hebu nihesabie nyumba. Unanunua ile kitu mtu ananunuaga ya mwisho ni mchanga isiharibike, lakini isiende na upepo kama venye upepo imeshida leo. Imagine mchanga yako ikienda na upepo, although unaweza ifunikia. Ununue mawe, ununue hardcores, ununue kama ni chuma, cement unailipa mahali, unaenda unanunua mabati unailipa mahali, kama ni mbao unazilipa mahali, kama uko na miti kwenu unangojea upate pesa ya kulipa nini leba. Alafu ukipata pesa ya leba, mjengo yako inaanza, inajengwa tu na mwezi mmoja tu, kwa sababu kila kitu iko hapo. Ukimaliza hivyo, hiyo umetumia mwaka mmoja kununua ploti na kuijenga na ni kitu 1 year and 4 months umemaliza hiyo kitu yote, ama tuseme 1 year and 6 months umemaliza kufanya hiyo kitu yote. Hii miezi ingine 6 unatafuta tu pesa kidogo ya kwenda vacation, unaenda kuona kwako, una relax. Ukisha relax unarudi mtaa tena, kwa sababu kwa nini ukae Kenya mahali umekaa miaka 20, mahali umekaa miaka 21, 22, 23, mahali umekaa 30 years, una shida ukimiss. Unaimiss aje ukiwa maskini? Hapana, kuja urudi tena miaka ingine miwili. Kama ni biashara unataka kufungua, enda kama uko na bibi, enda uinvest pesa ya biashara, muwekee biashara. Alafu from there unaona, sasa naweza nunua ka plot ingine ikaage tu hapo bila kutumia. Very simple. By the 2, 3, 4, 5 years, kwa sababu visa zingi huwaga zina expire na miaka 5, unakuwa umefanya vitu mingi za maana, vitu ambazo hata wewe mwenyewe ukisimama mbele ya watu kusema hi, una feel you are feel at home, mpaka unajikuta uko na kagari. Tuko pamoja watu wangu. Watu wananiuliza plot za Nanyuki. Plot ya Nanyuki unapiga Certified Homes Limited. Namba ni 0711 128 128 ama unapiga 0720 4136 0713. Yeah, yes, wanaambiwa na Bernard Gathogo. Aya, hiyo zinakuja. Pamela, wacha nifanye nini? Sasa nitakomenta aje? Zinakuja haraka hizi mingi. Wacha niwaandikie Bernard Gathogo. Bernard Gathogo, hata hiyo insight hiyo yake ni ndio hiyo. Haya, Certified Homes Limited 07 0720 464 13 ama upige 0711 128 128. Hizo bili ukipiga simu unadundua ploti na unajicheka kimaisha. Oi, wacha ni pin. Bernard Gathugu ndiye muuzaji. Kuna nimepin hizo sasa hapo. Angalia hapo hiyo comment nimepin yangu. Bernard on 0713 341 120 Certified Home 0720 464 13 ama 0711 128 128. Nunua ploti tu, usirudi nyumbani bila kakitu watu wangu. Mimi nawapenda sana kwa sababu mimi natakaga tukae maisha poa tukirudi. Na hakuna kitu poa, wacha niwaambie, kwa sababu nawaombeaga maisha ambayo mtazeeka. Ukiwa kashosho hivi, ukiwa unaenda na mtilima, ukiwa kaguka, ukiwa unaenda na mtilima hivi, ukumbukage hizi mali Njau alikuwaga anatuambia tukiwa pale, hatukuwa tunaona kama ni kitu ya maana. Lakini wakati nilinunua hii nyumba nimejenga kwa sababu ya advice ya Njau. Hii plot nimenunua kwa sababu ya advice ya Njau. Kwa sababu I know huku life inakuwaga very interesting, very sweet, huonagi ikienda. Ile kitu inafanyaga uone ikienda, mnaijua na mnashindaga mkisema, kwa sababu labda wewe ni mwanamke na huna bibi huku, labda wewe ni mwanaume na huna bibi na huna, labda wewe ni mwanamke na huna bwana huku. Tunapelekana pamoja. Hiyo ndio ile kitu nasikiaga umemiss, lakini unasahau a hunger of one year is been finished with one day. Ati ng'aragu ya mwaka ĩninagwo na mũthenya ũmwe. Ati njaa ya siku moja ina, njaa ya miaka miwili, miaka 5 inamalizagwo na siku moja. Sasa wacha nikwambie kitu moja, something very interesting. Unaona hiyo kitu unashindaga ukimiss, it is very sweet and it is very okay. Kila mtu anaifanyaga, but hiyo ni kitu unamalizaga tu na nini na 30 minute unaanza kufikiria sasa nilikuja vacation sasa, alafu what next?
Hiyo ni kitu unaipagia ili ukae maisha poa, ukaaga nayo kila siku, unaenda unajijenga, alafu unarudi nyumbani in full force, unakaaga hapo tu. Tuko pamoja. Thank you so much, Willy Food. God bless you too. How much is a Kinangop? Hii ni 230,000, 50 by 100. Pigia Mr. Bernard, hiyo hii namba nimepin hapo. 0713 341 120. Watu wanasema watu wenye wako Kenya kuna wenye wanasubiri job. I promise you nitawaambia by before end of this week and I'm very sure itapatikana. Leo nimepost zingine za nini za security. Nikapost zingine na nika delete post kwa sababu nimepata watu on time. Niliwaambia nikipata watu wenye mimi personal nataka niweke post hivyo, nipata watu namba yenye nataka huwaga na delete post, na ndivyo nimefanya. Nimeweka, nilikuwa nimesema nataka watu hao tu wenye nilikuwa nataka, nikawapata, wakanitumia document, nika delete na nikawa transfer. On Monday watasign offer letter, on Tuesday and Wednesday wagojee visa itoke. Wednesday labda watakuja next week kwa sababu ni kitu ya haraka haraka. Tuko pamoja. Kwa hivyo guys, I know most of people will doubt, others will trust, but believe me not, I wish everybody can trust what I normally say, because whatever I say, it come from bottom of my heart. Sababu nawapenda sana. God bless you so much. Mimi nawapenda sana. Tupatane siku ya kesho. Jana nilikuwa live on TikTok, leo nikakuja live on Facebook, but I think Facebook is the best for everybody kwa sababu watu wengi wananiona. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Na ukitaka ploti ununue na Certified Home Limited 0720 464 13 ama 0711 128 128. Tena ukitaka ploti huko pande ya Gilgil ndio Nakuru County, unapigia Mr. Bernard na 0713 41120, 0713341120. Unanunua ploti na Insight Staffing ama na Certified Home Limited. God bless you so much, nawapenda sana. Na wenye wanataka kazi, continue calling Agnes. Agnes bado ako na kazi ya kila siku kila siku kila siku. She is the best now agency saa hii yenye nafanya kazi na yeye. Pia yeye anafanya kazi poa sana. Ongea na Agnes. Namba ya Agnes bado nitawagusia mwenye anaitaka. Ni 07 Agnes namba yake Agnes, acha nikuandikie hapo. Agnes namba yake ni 0718 498 737, 0718 498 737. Ukiongea na Agnes ako na kazi ya wanaume kila siku kila siku kila siku, ako na kazi mingi sana. Continue calling Agnes na 0718 498 737, 0718 498 737. Na kama uko hapo unataka, huna pesa, huna kitu ya kufanya, wewe ni msichana, uko na unaona tu uko na watoto na unataka kuwalea, unafikiria utafanya nini, usiogope kwenda Saudi Arabia. Call Mr. Bernard on 0713 341 120. Watu wenye walienda saa hii wananipigia simu, oh Njau, na unakumbuka tukienda na Mr. Bernard, sasa nimepata pesa ya commission, nikirudi, although amefanya kitu kadhaa na kadhaa, nikirudi ni connection niende mahali kama Dubai ama niende Qatar. I wish them all the best. God protect them, God bless them, God make their way wider so that they can manage to come to us here in Qatar. Mike Kinya anasema big bro to Ruto as finally Njau supports Baba the fifth. Whatever I post about politics, it is a joke. I don't mean it. I am a joker of politics. But ikifika ni mambo kama hizi vitu ambazo unajua sisi tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Remember niliwaambia Kenyans for Kenyans, sisi ndio tunaokoleana. Mimi nikipata watu na huku nawasalimia, tunasaidiana, tunafanya kitu poa ili tuendelee mbele. Kama saa hii tuko na group poa sana saa hii yetu ya watu wa area yetu ya WhatsApp, it is doing well. Kama wewe unajua umetoka area wa kina Njau, tunakutafuta. Kama wewe uko Gulf, we are doing a very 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 amazing things there, kwa sababu tunakuwaga mpaka na homecomings. Ukienda vacation we know what to do. Kwa hivyo kama unajua umetoka place ya kina Njau, nitafute, nitakuweka kwa group yetu na watu wa Fadhi hiyo area yetu, tunakupenda sana, ubarikiwe sana, na nyinyi wote kwa jumla mbarikiwe. Pia nyinyi mnaweza tafutana, unajua kama umetoka area ya Nakuru, tafutaneni watu wa Nakuru, tengenezeni WhatsApp group, mnajuana hapo, mnatengeneza kitu, but you have to trust each other. Kitu kama hiyo inasaidia watu wengi.
Sana. So guys, pia nyinyi mtafutane tuokoane kwa sababu tuko Gulf. Tuko pamoja, mimi nawapenda sana. Adios. Peace.